Ni jambo la furaha kuona jitihada za serikali ambayo imedhamiria kuleta maendeleo nchini, na hasa ujenzi huu unaenda sambamba na ununuzi wa ndege zetu zile sita ambazo zitakuwa zinafanya kazi hapa na terminal zote tatu. Na faraja kubwa zaidi ni kwamba kabla ya kiwanja hiki tulikuwa tunaweza kupokea abiria 2,000 tu. Tulianza na 500,000, 1,500,000, 2,000. Sasa eneo hili litapokea abiria 6,000, milioni 6, na kufanya jumla abiria wote kutoka Terminal 1, Terminal 2 na Terminal 3 kuwa abiria milioni 8. Milioni 8. Yes, jambo la kujivunia. Na hii ni hatua mzuri. Kadri tunapokuwa tunaongezeka wageni ndivyo ambavyo tutaongeza tena kujenga terminal nyingine, na bado kuna nafasi ya kutosha. Kwa hiyo lazima Watanzania tujivunie maendeleo haya na hasa hatua hii, na terminal hii 3 itafunguliwa, itakabidhiwa mwezi wa 5, wakati wote tutapewa taarifa, na baada ya hapo tunatarajia sasa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania TAA kwa sasa wanauchukua uwanja wetu na kuanza kuhudumia. Maeneo yote huko yamekamilika. Kazi iliyobaki kama ulivyoona wanamaliza kufunga funga ni asilimia 4, jambo dogo, labda rangi, kuimarisha hali ya hewa. Naona hapa ndani kuko safi tu. Na kilichofurahisha zaidi ni kwamba hata wale ndugu zetu wenye mahitaji maalum wanahitaji vifaa maalum vya kusafiria huku ndani watatembea kwenye ngazi ya umeme na yapeleka juu, lakini pia kuna lifti. Kwa hiyo maeneo yote atatembea. Na naambia pia vitaandaliwa vilori vya kutembea kutoka huko mwanzo, anachukua mzigo wake anaenda zake huko. Tutakuwa naendesha huko huko ndani. Jambo hilo ni zuri na tumeweza kuona nchi za nje na sasa nimekuja Tanzania.